Semeni dynasty mbaya. Hustler tawale, tawala.
Unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu.
Na by the way, ni kwa nini Jayden ako na hasira na wewe?
Anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono.
Oh.
Anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka.
Na by the way, sio Jayden peke yake amekasirika na hii maneno ya Hustler.
Ati yo mambo ya hustler, hustler, ati sijui dynasty. Dynasty gani? Dynasty anaweza kwenda kwa jela miaka 9. Wakati nilikuwa ndani ya jela, si alikuwa ananyonya matiti ya mama yake.
Hakuna haja ya kutukanana.
Enyewe hakuna haja ya kutukanana.
Tuheshimiane, wachana na matusi.
Lakini we William, uliwahi fikiria unaweza kuwa president?
Hata sikuamini ya kwamba ninaweza kuwa mtu, yaani ile nilikuwa nafikiria kabisa ati ni kuwa driver wa gari ya moshi. Hapo ndio nilikuwa nimejipanga.
Kwa nini?
Kwa sababu pale nilikuwa nauza kuku pale ilikuwa ni karibu na reli. So nilikuwa naona hii gari ya moshi inatembea, nikasema hii kitu nitakuja kuendesha siku moja.
Wa, yenyewe uma vaasa ta mũthanga wa choo. Munya, nataka tumpe Jayden kiti ya kuwa mzungumzaji wa Mlima Kenya.
Mzungumzaji wa Mlima Kenya?
Ehe, hiyo naona inamfaa vizuri sana.
Hiyo ni kiti gani?
Hii ya kuzungumza kwa niaba yetu.
Sasa yeye akizungumza sisi sote tutakimya?
Eeh, akizungumza tunanyamaza.
Na ofisi yake inakuwa wapi? Inakuanga kwa shrine ya Njuri Ncheke ama inakuanga kwa shrine huko Murang'a?
Kwani we unataka tumpe kiti gani?
Kama ni chairman wa elders, Njuri Ncheke regional, kama hiyo ndio anataka, regional chairman wa elder wote wa Mount Kenya, tafadhali mpe hiyo kiti. Mi naona miaka yake ya kuwa mzee wa kwenda kupumzika imefika.
Oh, hata hiyo si mbaya. Jayden.
Eh?
Tunataka uwe chairman wa Njuri Ncheke.
Mimi sina shida na hiyo.
Uko sure?
Eh, sina shida.
Sawa basi, lakini ukumbuke kumchukua Raila kama PA wako.
Afadhali niende niuze mandazi Kibera.
Nĩ Ndavany'o sya Ateti, vaa Soo TV, tũũvuva mwene imba ngũmbũ.